Sasa haya, tunarudi, tunaanza na wadada. Akawa ni mtu bora kwenye maisha yangu, niambie kigezo moja ya kigezo ambacho wewe unafikiria kwamba unaweza ukakitumia namna ya kujua kwamba hivi huyu mwanaume atakuwa mpigaji. Mna lugha mnatumia, nasema hawa watakuwa ndio wale wapitaji. Ni kigezo gani ambacho mwanamke unaweza ukakitumia kujua kwamba huyu mtu atakuwa ni mtu sahihi kwenye maisha yangu? Kigezo gani unaweza ukakitumia? Wale Wachaga wako hapa, watu wameshajichanganya. Lakini je, katika hawa weupe huyu ni bora? Kwa sababu hatutazuia hisia zako, tunasema lazima uheshimu hisia zako. Unapenda weusi, katika hawa weusi yupi? Yupi ni mke bora? Yupi ni mume bora? Ila kwenye wale mashororo ndio nimesema hao huwa wanapoteza sifa. Utakuja ukuta ametoga masikio. Twende wadada, kama mtu amejipanga anaweza kaanza kutupa majibu. Nani amejipanga mdada, ili mchungaji achukue maelezo?
Ni mwanaume yule au kijana ambaye atakuwa sahihi kwangu mimi, nafikiri ni yule kwanza anayejali, anayeheshimu, lakini pia athamini kile nilicho nacho mimi. Haijalishi nikoje au haijalishi nafanya nini, lakini athamini nilicho nacho mimi.
Sawa. Natafuta kila njia ili tu maadamu akupate, na akishafanikiwa tu kukupata, utakuja kugundua baadaye, unapiga simu apokei, au akipokea hivi, hey, halo, unasikia ka sijui mtandao sijui gani. Naona mtandao haujakaa vizuri huo, wakati siku zote alikuwa azungumzia habari ya mtandao. Sasa anakuambia niko kwenye maeneo yenye kelele kidogo, nitakutafuta sasa hivi. Unaanza kujifikiria kwamba mbona hapo nyuma alikuwa hana hii mifumo? Kwa sababu upendo wa mchongo lazima utambue na wenyewe. Huyu mtu je, ana kusudi kamili na mimi? Jumamosi iliyopita tukazungumzia jambo moja ambalo tukasema kama mtu hujakaa vizuri, mtu anakuta anakutaka kimapenzi, anasema hako unataka mimi niende wapi? Na wewe unaanza kuwaza, unasema sasa sijui aende wapi. Kwa ina maana unaniruhusu mimi sasa nimtafute mtu mwingine. Yaani na wewe umekaa unaanza kujifikirisha, utafikiri ni mke wa mtu tayari. Kumbe mimi naona pale jibu rahisi ilikuwa kwamba basi hamna shida, tafuta mwingine, nimekuruhusu. Kwa mimi sasa wazo langu. Ila nyie sasa unaanza kufikiria, ushawahi kwenda kupika huko, ushapeleka baadhi ya nguo ziko kule. Kwa hiyo unakuta ni tatizo. Twende wengine mnasemaje? Basi tuwaendee vijana wa kiume, utajueje kwamba huyu mke ni bora? Mke ni bora.
Mimi sana mabezi.
Mabezisti wana vitu sana.
Wapiga piano na vitu sana.
Huyu mke ni bora. Yaani vitu gani ambavyo wewe
Mimi hapa. Mwanamke ambaye ni bora kwangu mimi, sijajua kwa watu wengine.
Sawa.
Kwangu mimi au si mtu mwenye kiburi.
Sawa, mwanaume yote apende.
Cha pili, apende sawa nimhudumie. Ila asiwe na ile roho ya kunitegemea kwamba sijui baba mfanya nini, nataka baba nikamnunulie nini. Yaani kila kitu mimi.
Maana unaingia kwenye majukumu ya ule ukoo.
Mara kaka sijui alipata ajali, sijui fanya nini. Yaani kila kitu mimi, yani kila kitu mimi.
Yaani hapo tunarudi kwamba umemuoa au bado?
Kabla, maana hiyo mpaka kumuoa mpaka nijue tabia zake.
Yaani hapo hujamuoa lakini unakuta majukumu ya ule ukoo ni kama tayari umeshapewa.
Yani ananiambia tu, mimi kaka naumwa bwana. Mimi nataka sijui ninunulie dawa. Mara na sherehe na birthday sijui keki 30,000 sijui. Yaani kila kitu. Yaani kwa mambo ambayo sio muhimu.
Sawa.
Kumhudumia mwanamke ni jukumu la mwanaume. Ila sasa sio kila kitu.
Sasa tunarudi mwanamke. Usiondoke, njoo. Kuna wale wanaume ambao wanaume mna tabia moja ya kujitutumua. Yaani unataka kujionyesha wewe kama ni mtu ambaye uchumi kwako hausumbui. Unaambia ukiwa na shida yoyote ile hata ya kifamilia, wewe tu, mimi niambie tu, mimi tutasawazisha. Vijana mnasema mtasawazisha. Ndipo anapopata nafasi ya kusema kaka naumwa, halafu tu hatujanunua dawa. Anakuambia alafu unajua kwamba wiki ijayo mimi ni siku yangu ya kuzaliwa.
Kwa mimi nataka keki 30,000, 50,000 nini? Anarudi kwenye namna ambavyo ulimpa uhuru, yani namna ambavyo ulionyesha kwamba wewe ni mtu bora kiuchumi. Unazungumziaje hilo swala?
Hilo baadhi ya wanaume tuko tofauti. Baadhi ya wanaume wanapenda sifa, japokuwa asilimia wanaume wengi wanapenda sifa, yani kuonekana hata akiwa na mwanamke mzuri. Apite tu hapa, ajipitishe tu muone kwamba kumbe anapita na mwanamke mzuri. Ila sasa pamoja na kupenda hivyo, ili asimwache, anamwambia hivyo. Lakini sio kwamba anaweza kumhudumia kila kitu, ila anamwambia hivyo tu. Ila mbeleni inakuja inamgharimu. Lakini mwanamke wenyewe wanawake wanasema kwamba ukiona mwanamume sio anamwomba hela ujue simpendi. Wameshasema au sasa kama ameshasema hicho kitu, mimi mwanamume naye muomba hela, mimi najua nakuwa simpendi.
Simpendi. Yeah.
Ambaye nampenda simsumbui.
Na hiyo sawa, ipo.
Wanasemaga wenyewe.
Anaweza kuthibitisha kwamba amewahi kuwasikia wanasema wapi?